Mpango wa jeshi la Israel IDF ni kuwasaka magaidi popote pale katika Mashariki ya Kati ambao wanahisi ni moja kati ya changamoto kubwa katika nchi yao. Jeshi la Israel limesema kwamba katika kipindi hiki moja kati ya changamoto ni uwepo wa makundi mengi ya kigaidi katika Mashariki ya Kati, na kwamba jeshi hilo limesema mapema kuwa kikosi chake cha angani kitaendelea na kuwasaka pamoja na kuwashambulia wale wote wanaojiita makundi ya magaidi walioko na silaha katika ukingo wa Magharibi. Limesema katika kipindi cha hivi karibuni limewaua magaidi watatu wa Kipalestina. Jeshi la Israel limesema ndege yake ya kivita imewalenga magaidi katika eneo la Tamun la bonde la Jordan. Shambulizi hilo la Israel kwenye ukingo wa Magharibi limetokea baada ya Waisrael watatu kuuawa na watu wengine wanane kujeruhiwa katika shambulizi lililotokea kaskazini mwa ukingo huo. Vyombo vya habari vimeripoti kuwa mshambuliaji wa Kipalestina alifyatulia risasi basi akiwa kwenye gari katika eneo la Funduk magharibi mwa mji wa Nablus. Mkuu wa majeshi ya Israel Luteni Jenerali Herzi Halevi amesema alipotembelea eneo la tukio kuwa jeshi litaendeleza msako kwa wale wote ambao wanajiita wanamgambo na wenye silaha katika ukingo wa Magharibi. Tuko katika mapambano makali na makubwa dhidi ya ugaidi huko Yudea na Samaria. Tutazidisha na kuendeleza mapambano haya kwa magaidi waliofanya shambulio hili. Siku zenu zimeanza kuhesabika. Tutajua ni nani waliofanya shambulio hili na tutawafikia kwa kuwasaka, anasema Halevi, Luteni Jenerali na mkuu wa majeshi ya Israel. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuwawajibisha wote waliohusika katika tukio hilo. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limeituhumu Israel kwa kushambulia moja ya misafara yake ya msaada katika ukanda wa Gaza, na limesema risasi 16 ziliyapiga magari yao yaliyokuwa na vibandiko vya utambulisho, lakini hakuna aliyejeruhiwa. Taarifa ya shirika hilo imesema magari hayo yalilengwa katika kituo cha ukaguzi cha Wad Gaza. WFP kwa mara nyingine tena imezitaka pande zote za mzozo kuheshimu sheria za kimataifa za kibinadamu, kuyalinda maisha ya raia na kuruhusu usafirishwaji salama wa msaada wa kiutu. Jeshi la Israel limesema limepokea ripoti za msafara wa kufyatuliwa risasi, lakini halikueleza chanzo cha tukio hilo. Limesema tu kwamba tukio hilo lilichunguzwa na matokeo yatafanyiwa tathmini. Kadhalika, jeshi hilo limesema Israel inaendelea kupambana na makundi ya kigaidi katika ukanda wa Gaza na inafanya kila linalowezekana katika kupunguza madhara kwa raia wasiohusika. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Bila shaka nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News.